15 ambao wanatayarishwa kuwa under 17.
Watu wanajiuliza wanakuja Everton kamili ama Everton Everton.
No, kama mmemsikia CEO Robert Elstone anasema ni first 11 inayokuja. Hapa hatumwi mtoto, wanakuja wenyewe. Hivyo hivyo hata timu zetu za nyumbani zinahitajika kusema kweli zichukulie ujio wa Everton kwamba ni jambo moja kubwa sana. Si jambo jepesi, walichukulia jambo moja kubwa sana kwa sababu kama tulivyosikia madhumuni ya Sport Pesa ni kuhakikisha kwamba uwepo wetu hapa Tanzania unasaidia maendeleo ya mpira miguu, na tungependa ndani ya miaka tuseme miwili kuja tukae tuangalie tulikokuwa na tulivyo, kwa sababu tunadhamiria pia kutoa mafunzo kwa klabu zetu hizi ambazo tunazidhamini, jinsi ya kuongoza klabu, jinsi ya kufanya biashara katika klabu. Klabu ziondokane na utegemezi, kwa sababu Tanzania kitu kikubwa sana ambacho kinarudisha nyuma maendeleo ya mpira miguu ni utegemezi. Na moja ya vitu ambavyo sisi Sport Pesa tunafanya ni kusaidia klabu iondokane na utegemezi. Klabu zijitegemee, klabu ziwe na programs, klabu zijue uendeshaji wa mpira wa miguu ukoje. Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, hatuna haja sisi ya kugombana. Sisi kazi yetu ni kuwa na plans ambazo zitamsaidia Mtanzania, hasa kijana anataka kucheza mpira, aweze kuona barabara gani aifuate na afike vipi, naye vile vile kuweza kucheza katika ligi kubwa. Leo Osman ameanza katika academy, ligi ndogo, amesema alikuwa anacheza barabarani, anacheza katika parks. Tunao vijana wanaofanya hivyo, lakini kubwa kuwe na ile passion. Sijui Kiswahili tunahitaji passion, yani ile mapenzi ya dhati kabisa wa mpira wa miguu, na hata hao viongozi wanaoongoza wawe na plans ambazo kweli zina support mpira wa miguu, sio plans ambazo haziwezi zikapimwa. Na tungependa kuwa na plans ambazo zinaweza zikapimwa mwisho wake. Fedha za viingilio katika mashindano yetu ya Sport Pesa Super Cup, baada ya kuondoa gharama za uwanja na kadhalika na timu zile kupata haki zao, fedha inayobakia tunaipeleka TFF kwa ajili ya maendeleo ya mpira wa miguu kwa vijana. Yaani hiyo tulishafanya maamuzi tayari kama kampuni na tutatekeleza hivyo, kwa sababu tunaamini kuwa na utaratibu ama programs nzuri za kuendeleza soka za vijana ndio mkombozi wa football katika Tanzania. Na hilo ndilo tumeamua kufanya hivyo.